Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Nestory Ihano, ninatokea Arusha. Mimi ni baba wa watoto wanne waliozaliwa na mwanamke mmoja, wawili wa kiume, wawili wa kike. Na kwenye hilo eneo kuna kaushuhuda kidogo kwa wale wanaonifahamu. Huu ni mwaka wa 25 tangu nilipooa. Kwa hiyo mwaka huu natarajia kukumbushia, tunasemaga Silver Jubilee ya ndoa. Amini tu, maana kuna watu wameshtuka. Ndio hivyo. Mtoto wa kwanza tulimsubiri miaka 11 ndipo akawa amepatikana. Wa Kimara wanafahamu Kelopiti Kimara, mimi nimekuwa mshirika pale. Kwa hiyo watu wa Kimara wanafahamu story yetu, katibu mkuu anafahamu vizuri, Mama Ndandala wanafahamu vizuri struggles ambazo tulikuwa tunapitia, lakini hatimaye mwaka wa 11 Mungu akatujalia tukapata mtoto wa kwanza, na sasa tunao wanne. Nilete salamu nyingi kutoka Arusha kwenye familia yangu, wamewasalimia sana mke wangu na watoto. Tuliongea nao usiku nilipofika, kwao wametuma salamu, mzipokee katika jina la Yesu. Nimekuwa kwenye huduma hii, huu ni mwaka wa 38 sasa tangu nilipookoka. Niliokoka mwaka 87 tarehe 1 mwezi wa kwanza 1987, na by then tayari nilikuwa mwanamuziki. Kwa sasa kabla sijaanza darasa la kwanza tayari nilikuwa najua kupiga chombo cha muziki fulani. Na mwaka wa 87 nilipookoka, basi nikapata neema ya kuwa mwimbaji katika kwaya. Nimeimba kwaya kadhaa huko nyumbani. Nyumbani kwetu ni Mwanza. Lile kanisa nalotokea kijijini, baadaye nilihamia mahali fulani na nilikuwa nafundisha kama kwaya master, nilikuwa nafundisha nyimbo, natunga nyimbo. Na kuanzia elfu mbili nikajiunga pia na huduma ambayo kwa baadhi yenu mtakuwa mnafahamu inaitwa Huima Bendi. Huima Bendi ambayo iko pale Mwanza, na niliimba nao miaka miwili kabla sijaja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya masomo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na ninamshukuru Mungu, nimeona wanachuo wenzangu tuliosoma nao chuo cha Dar es Salaam, MC wetu Pastor Magasira, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tukio hili limenikutanisha na watu muhimu sana na linanikumbusha mbali sana. Kwa nilikuwa pale UD kuanzia 2001, 2005 nikawa nimegraduate. Na kipindi hicho nikiwa nasoma nilikuwa naimba The Reapers, wavunaji. Ninaye rafiki maishani mwangu, hunitosheleza kwa kila kitu. Baadaye Mungu akanijalia neema nikawa nimehama hapa Dar es Salaam.
Kuanzia 2011 nikahamia Arusha mpaka leo. Lakini 2005 na mimi nilitoa ka album ka kwangu. Watakuwepo watu ambao wanakumbuka Yesu ni mwema sana, alijitoa msalabani kwa ajili yangu nawe, akabeba masumbufu na dhambi zetu zote. Yesu ni mwema. Sisemi haya labda kwa kutafuta kujiinua fulani, lakini nataka ushawishike kwamba nina kitu ambacho ninaweza nikaongea kuhusu uimbaji. Amen. Sasa nitaomba mnisamehe sana kama nitakuwa navunja amri ya 11. Mimi huwa nina fujo zangu kidogo, na wazungumzaji wote wameongea hapa kistaarabu sana. Sasa mimi siko hivyo. Kwa hiyo mtanivumilia, mtanisamehe kama nitakuwa ninavunja utaratibu. Na utaratibu mwingine, nataka wanamuziki wote wakae hapo kwenye vyombo vyao. Halafu kama kuna wireless, waitikiaji wakae na maiki zao pale. Amen. Amen. Kwa ninaomba kama nitavunja amri ya 11 ambayo kwenye amri za Mungu haipo, kwa hiyo sitahukumiwa kwenda jehanamu. Naomba wanamuziki mkae kwenye vyombo vyenu na nipate kama kuna wireless microphones, watu hata wanne hivi wakae na mic kwa sababu ya kile kitakachokuwa kinatokea. Amen. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, rearranging destinies. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You deserve all the glory and all the honor. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you.
You are God. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God by yourself. God, you're by yourself. You are God. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Oh, yeah. Yesu astahili.
Anayestahili kama yeye, anayestahili kuabudiwa kama yeye. Sifa hizi ni zake peke yake, wala sisi hatustahili kugusa sehemu ya utukufu wake, kwa kuwa ni yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa na kuhimidiwa. Na siku ya leo amejiandaa kutuhudumia. Endelea kufungua moyo wako, endelea kufungua moyo wako. Unaweza ukanena kwa lugha tu kama Roho Mtakatifu amekushukia. You can just speak in tongues. You can just speak in tongues because this is what we have come to encounter with. Hiki ndicho ambacho we need to encounter ili tuwe na uimbaji wenye matokeo. We've got to be people of the Holy Spirit, full of the Holy Ghost, full of the power. Oh my God, oh my God. Tuhudumie Bwana, tuhudumie Bwana, tuhudumie Bwana. Tunaketi chini ya miguu yako na wewe utuhudumie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. This is our prayer. This is our prayer. Tuhudumie Bwana, tuhudumie Bwana. Yeah. Roho Mtakatifu, utujaze na nguvu zako, utuhudumie, uyaguse maisha yetu. Wakati unaketi, Roho, tunaweza kuketi tu, utujaze na nguvu zako. Wakati tunaketi,
Utujaze na nguvu zako,
utuhudumie, utuhudumie Bwana,
utuhudumie,
uyaguse maisha yetu,
uyaguse maisha yetu.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
utujaze na nguvu zako,
utujaze na nguvu zako.
Mvua ya mbingu inyeshe sasa,
Mvua ya mbingu inyeshe sasa,
mvua ya mbingu inyeshe,
mvua ya mbingu inyeshe.
Yawe ni maombi yako. Mvua ya mbingu. Hatujaja hapa kuonana, tumekuja kuonana naye. Mvua ya mbingu
Mvua ya mbingu
nyesha juu ya maisha yako. Mvua ya mbingu Baba,
mvua ya mbingu inyeshe sasa.
Yeah, hallelujah. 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 Alivyosema mwangalizi, endelea na hiyo background. Alivyosema mwangalizi, this is my same observation ya kwamba uimbaji wa miaka ile na wa sasa hivi, they are two different things, ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu nakumbuka vizuri ile miaka tulikuwa tukiimba, tulikuwa tunaona matokeo ya kiungu yanaonekana waziwazi kabisa. And we didn't have superior equipment like it is today. Hakukuwa na vifaa vizuri kama hivi. And still kulikuwa na divine impartation, divine results ambazo zilikuwa zinaonekana. Na sasa yamekuwa ni maombi yangu na kilio changu kwa wale wanaonifahamu. Mchungaji Kisimbo, unafahamu harakati zangu. I'm a revivalist. Siku zote, siku zote nimekuwa nikiangalia hali ya kanisa Naona kuna kitu kinahitaji kufanyika ili kulirejesha kanisa kwenye mtembeo ambao kanisa linapaswa kutembea. Na sasa historia katika Biblia inaonyesha ya kwamba anytime when God wanted to bring revival in the church, one of the place he dealt with was the music ministry. Siku zote alipotaka kuleta uamsho, yani uamsho ule uliendana na huduma ya waimbaji. Muda haututoshi, ningeweza kuwapitisha, lakini nataka nijenge tu, nikujengea huo msingi ya kwamba siku zote Mungu amekuwa akifanya katika mtembeo wake, akitaka kutembea katika taifa, akitaka kutembea katika kanisa, anapitia kwa waimbaji pia. Mojawapo ya huduma ambayo ana revive ni huduma ya uimbaji. Na kwa nini anafanya hivyo? Ni kwa sababu anaelewa the power that is in music. Mungu anajua nguvu iliyoko katika mziki. Na ndiyo maana katika uumbaji wake mojawapo ya huduma ambazo alizitengeneza right from the beginning ilikuwa ni music ministry. Akaumba malaika ambao day and night, usiku na mchana, wanasimama mbele zake, wanaachilia sifa na muziki katika mbingu kuijaza. Na hii inatuonyesha ya kwamba uwepo wa Mungu na muziki ni vitu ambavyo vinaoana na vinaendana sana. Where there is music, unajua imekuja kuonekana kwamba music attracts spirits. Muziki huwa unavutia roho. Maana Mungu wetu ni roho. Popote ambapo mkitaka aweze kujidhihirisha na kuonekana, lazima cha kwanza kuwe na hiyo huduma. Na ndio maana akaumba malaika, akamuumba na Lucifer special kwa ajili ya kusimamia hicho kitengo. Akaharibikiwa, akashuka hapa duniani. Na sasa lengo lake, shetani anaelewa the power that is in music. Ndio maana anafanya kila namna kuhakikisha anakamata hii kitu, kwa sababu anafahamu akitumia mziki anaweza aka-influence jamii kwa njia ya rahisi. Vijana wa leo maisha wanayoishi ni kwa sababu ya mziki ambao wanausikiliza. Na ndio maana it is very dangerous kutega sikio lako kwenye mziki wowote, kwa sababu unaposikiliza mziki wowote, remember behind that music there is a spirit ambayo inasimamia huo mziki. Kwa hiyo kuna watu wameattract mapepo ya uasherati kwa kusikiliza miziki ambayo roho zilizoko nyuma yake ni roho za uzinzi na uasherati. Ndio maana mimi nalitaka ni swali la kipumbavu kuniuliza, hivi ni dhambi kusikiliza mziki wa kidunia? Nalitaka hilo ni swali la kipumbavu. Ni dhambi kusikiliza mziki wa kidunia? Naliita hilo ni swali la kipumbavu, wala usijue kuniuliza. Nitapita na wewe kwa spidi ya 5G. Kwa sababu I understand what is behind music. Mziki wote nyuma yake kuna roho. Sasa na hii ni teknolojia ambayo Mungu aliumba. Kwa shetani ameiba, ndio maana hata kwa mganga wa kienyeji ukienda, cha kwanza kunakuwa na praise and worship session. Itapigwa ngoma, kitapigwa nini, itapigwa nini, zitaimbwa nyimbo, ndipo yale mapepo yanayomwezesha yule mganga yaweze kuja, kwa sababu muziki ndio huwa unaita roho. Sasa kwa sababu tumegundua hiyo siri, badala ya adui kuendelea kutumia nguvu iliyoko katika muziki, tunarejesha huo ufahamu kwenye kanisa lake ili tuweze kuvutia roho wa Bwana na nguvu za Bwana kwenye maisha yetu. Tuhakikishe katika makanisa yetu amejaa roho, umejaa uwezo wa Bwana, kwa kuwa na music ministry ambayo ni ya viwango vya kumuita Mungu na kumfanya awepo katikati yetu. Na ndio maana tuko mahali hapa. Wa utangulizi sasa nataka nianze kueleza maana ya kusifu na kuabudu ili tuweze kufanya decisions fulani from there. Kama nilivyosema, huduma ya uimbaji na muziki kwa muktadha wa kanisani inahusu kumsifu na kumwabudu Mungu Peke yake. Na ni muhimu tuelewe maana ya haya maneno, kusifu na kuabudu. Kusifu kwa kawaida, maana ya kawaida ya literal meaning ni kule kuelezea uzuri wa kitu, kuelezea uwezo ulicho nacho hicho kitu unachokielezea, na sifa na uzuri. Lakini inapokuja sasa kumsifu Mungu, maana yake ni pale ambapo tunachukua decision ya kueleza ukuu wa huyu Mungu, kueleza matendo yake, kueleza jinsi alivyo mwema, kueleza fadhili zake, jinsi alivyo mwingi wa rehema, kueleza hizo sifa alizo nazo zinazomqualify kuwa Mungu, unazieleza. Hiyo ndiyo maana ya kusifu. Unamuinua kuliko vitu vyote, unamuweka yeye awe juu kuliko jina lolote, maana yeye yu zaidi ya vyote. Unapofanya tendo la namna hiyo, tunasema hapo unamsifu Mungu. Na kuna namna nyingi za kusifu, muda haututoshi kuelezea, lakini njia mojawapo ya kusifu ni kwa njia ya kuimba. Na sifa ni kiti cha Mungu. Zaburi 22 na mstari wa 3 inasema, Zaburi 22 mstari wa 3, Zaburi 22 mstari wa 3, kwamba aketie katika sifa za na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Sifa huwa ni kiti ambacho tukiinua sifa mbele za Mungu, tukasema ukuu wake, tukasema matendo yake makuu, tunamtengenezea kiti aje kuketi. Wanasema hivi, ukiomba Mungu, Mungu anaweza akatuma moto kama namna ya kukujibu maombi yako. Mungu anaweza akaachilia tetemeko kama namna ya kukujibu. Mungu anaweza akatuma malaika kama namna ya kukujibu. Lakini ukimsifu hatumi mwakilishi, anakujaga mwenyewe. Anakuja mwenyewe. Maana hiyo inamhusu mwenyewe, yeye ndiyo mada kuu, yeye ndiyo yuko on the agenda. Anakujaga mwenyewe, hatumi mwakilishi. Anakuja kuketi juu ya zile sifa. Na akisha keti juu ya sifa, akisha keti juu ya sifa, wewe hauhitaji. Ndio hapa sasa waimbaji waongoza sifa, ambapo wakati tunagombana, mnafanya uimbaji wa kusifu na kuabudu kwa kubabaisha, halafu kwa sababu anayestahili kuabudiwa hajashuka kwenye hizo sifa, mnaanza kututaarifu sasa tunaenda kumwabudu Mungu. Mnatupotezea wakati, ni hizo ni fujo ambazo hazihitajiki. Iko hivi, anayestahili kuabudiwa akisifiwa vizuri, akashuka juu ya zile sifa akaketi, utashangaa kuna watu wameshapiga magoti, wamenyanyua mikono, kuna watu wameshalala, wanaabudu, wanasujudu. Kwa nini? Kwa sababu worship is a DNA ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. It is a natural response. Anayestahili kuabudiwa akionekana mahali. Na ndio maana kwa sababu tunasema sasa tunaweza kumwabudu Mungu, unatutaarifu kama utaratibu wenu wa kidini kwamba tukitoka kusifu ndio tunaenda. Huo ni utaratibu. Uhitaji kuwataarifu watu kwamba sasa ndio tutataka tuanze kwa. Akishuka anayestahili kuabudiwa, utakuta mtu haangalii cha suti yake, haangalii cha vitu amepigilia kwenye mwili wake, utakuta amelala chini, anamheshimu huyu Mungu. Na ndio hapo tunaenda kwenye maana ya pili, kuabudu. Maana yake ni kule kuonyesha heshima kwa anayestahili kuabudiwa, ni kumtetemekea, ni kumnyenyekea huyo anayestahili kuabudiwa. Kumtetemekea, kumnyenyekea, kumwinamia unayemwabudu. Na ni mwitikio ulioko ndani ya mtu, ni DNA iliyoko ndani ya mtu. Huhitaji kuwataarifu watu. Sasa kwa nini ni muhimu tujifunze tuelewe haya? Kwa sababu tumekuwa tukijidanganya kwamba tunamsifu Mungu, lakini in fact hatumsifu Mungu Tunasifu vitu vingine. Kwa mfano, utakuta wapendwa na akili zao kabisa timamu, wengine wameenda shule mpaka degree na wengine wana PhD na masters, wana entertain kusikiliza wimbo kama mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Alafu eti kwenye akili zako unasema hapa tunamsifu Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Turudi kwenye maana ya kumsifu Mungu. Tunapofanya choice ya nyimbo kwamba leo kwenye sifa tutaimba nyimbo hizi, refer the meaning of praise, maana ya kusifu, refer. Tutamelemeta tufanane naye. Na unakuta wapendwa kabisa wamekazana, hafu wanajidanganya tunamsifu Mungu. Ndio maana mnaishia kutoka jasho, amsikii hata harufu ya presence ya Mungu. Hakuna pepo linalipuka kwa sababu ya hiyo sifa. Kwa sababu anayestahili kuabudiwa, ile button mliotakiwa kuibonyeza hamjaibonyeza. Na Mungu huwa hachelewi. Mkibonyeza tu ile button sahihi, huwa hachelewi. Anashuka katikati, anaanza kufanya vitu vyake. Haya, wengine tunafikiri kusifu ni kuimba wimbo wenye biti ya haraka haraka. That is also a problem. Na wengine wanafikiri kuabudu ni kuimba wimbo wenye biti ya taratibu. Ndio nakuta mtu anaimba sitabaki kama nilivyo, sitabaki, anafikiri eti anaabudu. Mimi ni wa juu, mimi ni wimbo mzuri, umepigiwa mziki mzuri, lakini frankly speaking that is not a worship song. Kwa lazima, kwa sababu ya muda, lazima tuwe tuna analyze. Unaposema sasa tunaenda kuabudu, ni maneno gani unaenda kuachilia? Maneno gani? Wimbo huo wimbo unaoimba, nibembeleze, nibebe, unichukue, unibebe. Na kitu kingine labda niongezee pale, kitu ambacho kimesababisha tuwe tuna miss matokeo ambayo yangetakiwa yaonekane. Kama alivyoeleza mzungumzaji mmoja hapa juu ya stage pamoja na madhabahu. Wengi tunaposimama hapa kwenye ufahamu wetu tunafikiria nikishuka jukwaani nataka nione feedback za watu kwamba wow, leo mtumishi umevunja. Wanamuziki wako wanasema kuvunja. Leo kuna vunja, mzee ulikuwa unavunja. Watu wanasimama na mentality ya namna hiyo hapa kwenye madhabahu. Kwa hiyo maana yake it stops to be about him, it becomes about you. And when it becomes about you, he stays aside. Aone sasa wewe ambaye ndio umejiweka kwenye hiyo nafasi ambayo angestahili, utawasaidia kitu gani hao ambao ulikuwa umesimama mbele yao? Ndio matokeo yake. Mnaimba wimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna watu wengine wanapiga miayo, wengine wanasinzia, wengine wanapitia message kwenye simu zao, wengine wanapitia status na nini na nini. Hiyo inaonyesha, hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba anayestahili kuabudiwa bado hayuko pale, kwa sababu akiwepo mahali hata nywele waga zinajua ya kwamba kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kiko mahali hapa. Mtu anakuwa na adabu, anajiweka sawa ili apokee kutoka kwa huyu anayestahili kuabudiwa. Kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu is about him. When the music fades All is stripped away and I simply come. Anasema hivi, kuna wakati ambapo hiki ambacho nakieleza, huyu mwimbaji, kuna muda tunajifanyia mambo yetu. Kwa hiyo anayestahili kufanyiwa anakuwa anatusubiri. Sasa huyu mwimbaji anasema, I'll bring you more than a song, for a song in itself is what you required. Anasema hivi, I'm coming back to the heart of worship when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I made it. When it's all about you. 5. It's all about you, Jesus. Najua wanamuziki wa kizazi kipya, they don't know these songs. Hallelujah. Ministry yoyote is about him. It is not about you. Wewe ni chombo tu ambacho unatakiwa umruhusu akutumie kama chombo apate kushughulika na wateja wake. Baada ya hapo mtu akupe mkono asikupe mkono, that is none of your business. Wewe jifanye, nasema yani endelea kubakia kwenye hiyo position kwamba mimi ni chombo cha Bwana kwa ajili ya utukufu wake. Kama ni feedback, ni bora upate feedback kutoka kwa yule unayemsifu, ya kwamba wakati umetulia, umemaliza kuimba, umemaliza kuongoza sifa au kuabudisha, ukienda kukaa pale ukiwa umefurika Roho Mtakatifu, ghafla Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha, anakuambia mwanangu, hongera, umefanya kazi nzuri. Maana anaweza, inawezekana akasema na akakuponga. Mungu is a person, ana hisia, huwa anafurahi, huwa anahuzunika. Kwa hiyo ukimfurahisha anaweza akakueleza kwamba mwanangu, big up leo, umefanya kazi nzuri. Hizo remarks mimi nimezipata mara nyingi sana from the throne of heaven. Kwa I'm speaking from experience. Kwa hiyo waimbaji tuzingatie, unaposema huu ni wimbo wa kusifu au huu ni wa kuabudu, zingatia hizo maana. Na wachungaji mlioko hapa, naomba msiwe wapole kwa waimbaji. Wakileta wimbo ambao hamueleweki washushe. Hatuji hapa kupoteza wakati. Watu wana kazi zao za maana, watu wana shughuli zao za maana. Ya nini kuwa wakae hapa alafu tuwapotezee muda? Kazi ya mtumishi anapokuja hapa, kazi yake yeye ni kufanyika daraja kati ya mbingu, yani mbingu zipitie yeye kuweza kuwafikia hawa. Usifanyike kizuizi cha Mungu kuwagusa wateja wake. Kwa hiyo wachungaji lazima muwe wakali kwenye hilo eneo. Waimbaji wanaleta za kuleta, wapige full stop pale pale. Juzi tulikuwa na ibada ya kusifu mahali fulani. Ghafla nikashangaa mwimbaji ameanza alo mbinguni, alo mbinguni. Nikawasontea mkono nikiwa nyuma, nyinyi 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 nyinyi. Nikawafanyia hivi. Wakiwa wanaimba wakawa wanaangalia pembeni. Halo mbinguni, what is that? That's nonsense. Taka taka. Taka taka. Acheni kuimba takataka. Mungu ni mfalme. Mungu ni mfalme, ana heshima yake. Kosa adabu mbele za Mungu. Tunataka gari. Hamna hata lugha yenyewe haina hata heshima.
Nataka gari. Kidogo niseme neno gumu kidogo. Na vijana sasa ndio wanashabikia hayo manyimbo, utakuta yaani mimi mkifanya hayo mambo na mimi nipo, siwaachi. Yani siwezi nikanyamaza. Kwa sababu we are losing direction tukiona namna hii. Kanisa linapoteza mwelekeo tukiangalia hivi. Not when I am alive. Mimi siko tayari kuyashuhudia haya mambo kanisa likipoteza mwelekeo. Lazima turudi kwenye misingi. Ministry is about him, it is not about me. Sio kwa sababu ya mimi nipate sifa. Ase una sauti nzuri sawa, lakini nani anasifiwa kutokana na hicho nakifanya? Yesu alisema hivi, nikiinuliwa mimi, nikiinuliwa nitawavuta wengi. Kazi tulio nayo na uimbaji tulio nao, kazi yake kubwa na kusudi lake kubwa inatakiwa ni kumwinua Yesu anayestahili kuabudiwa, ili akiinuliwa aanze kuponya, aanze kufungua, aanze kuinua, aachilie faraja, aachilie neema, afungue vifungo, akate minyororo baada ya kuinuliwa. Twende hatua nyingine. Huduma ya muziki na uimbaji ina pande mbili. Nilisema ni matawi mawili, naita matawi mawili, ni shilingi yenye pande mbili. Upande mmoja, huduma ya muziki na uimbaji ni taaluma, ni taaluma, na upande wa pili ni huduma, yaani ni swala, ni jambo la kiroho. Upande wa kwanza ni taaluma, upande wa pili ni huduma. Hebu naomba unipe Nyakati wa Kwanza sura 25. Haya yote niliyosema tutayaona kwenye hilo andiko. Nyakati wa Kwanza 25 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi. Tunapozi hapo. Kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu na wa Hemani na wa Yeduthuni watakao tabiri, sio kwa kusema Bwana anasema, kwa vinubi na vinanda na matoazi. Na hii ndiyo hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao. Wanahesabiwa jumla kwenye mstari wa 7 wanaambiwa walikuwa ni watu 288, ambapo ule mstari wa 7 unamalizia unasema waliofundishwa kumwimbia Bwana wote waliokuwa wastadi. Tayari tunaona hizo pande mbili hapo, kwamba upande mmoja ni huduma, ni swala la kiroho, linahusisha mtu kutengwa kwa ajili ya hiyo kazi, kama vile mtu Mungu anavyomuita mtume na nabii na mchungaji na mwinjilisti kwa huduma hizo. Hata uimbaji, kuna ule uimbaji wa kuimba wote, lakini kuna watu wanatengwa maalum kwa ajili ya huduma hiyo. Daudi akatenga, tena akishirikiana na wanajeshi, maakida wa jeshi, wakatenga kwa utumishi. Hilo neno utumishi kwenye lugha ya Kigiriki, mimi Kiebrania au Kigiriki, kwenye Agano la Kale neno hilo lililotumika kutafsiri kwenye Kigiriki ndilo hilo hilo lililotumika kutafsiri neno huduma kwenye Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11 na ile mistari ya chini yake, kwamba alitoa wengine kwa manabii, mitume, na ili mmoja wapo anasema kazi ya huduma. Lile neno huduma pamoja na utumishi yaliyotumika hapa yote yana maana ile ile. Kwa hiyo uimbaji ni huduma ambapo vigezo vyote ambavyo wachungaji huwa wanafundishwa. Mchungaji anatakiwa awe na tabia hii, Mchungaji anatakiwa awe na mawazo ya namna hii. Mchungaji anatakiwa awe na muonekano fulani. Mchungaji anatakiwa yani kabla labda mtumishi kabla hujaenda kuhubiri unatakiwa kuwa na maandalizi haya. Vigezo hivyo hivyo vinawahusu hata waimbaji, maana wote ni watumishi, wanatumika kwenye madhabahu. Kunahitajika consecration. Mungu anakutenga kwa huduma hiyo, anaitenga sauti yako, na kuanzia wakati huo sauti yako hairuhusiwi kuimba wimbo wowote. Sauti yako inaruhusiwa kuimba nyimbo za Sayuni tu, nyimbo za Babeli hakuna tena. Maana huwezi, kisima kimoja, chemichemi moja haiwezi katoa maji machungu na matamu at the same time. Wewe ambaye unafanya huduma ya uimbaji, hiyo ni huduma kamili ambapo tumeona kwenye maandiko. Kwa wewe ni mtumishi wa Mungu kwa vigezo vyote na kwa viwango vyote. Ikiwa mwinjilisti anatakiwa awe amejazwa Roho Mtakatifu, hata mwimbaji, that is the requirement. Lazima hata wewe uwe muda wote umejaa Roho Mtakatifu. Kama mchungaji mtashangaa mkiona amevaa ovyo ovyo, basi hata wewe mwimbaji tunatakiwa tukushangae ukivaa ovyo ovyo. Vigezo na masharti ni vile vile kwa wote, maana wote ni watumishi, wakatenga kwa utumishi. Sasa kwa hiyo upande mmoja ni huduma, unatengwa kwa ajili ya hiyo, lakini upande wa pili ni taaluma. Taaluma kwa maana ipi? Taaluma kwa sababu kuna kanuni za jinsi ya kuimba, kuna kanuni za jinsi ya kupiga mziki, na kanuni zenyewe of course, na hapa ndio bahati mbaya inapokuja sasa, hapo ndio tunapopotezea, ndio kwenye bonde la kukata na maneno. Kanuni za mziki ni zile zile, ambaye hajaokoka na ambaye ameokoka, mkifundishwa wote mnazielewa. Kama ni kodi, kama ni namba 7, kama ni 7th flat, kama ni flat 5, wote mnaweza mkazipiga, haihitaji uwe umejazwa roho. Kwa hiyo yote anaweza akajifunza. Lakini uimbaji ni taaluma, na watu wengi kanisani tumechukulia kwa uzito kidogo upande wa taaluma kwenye hiki kipengele, ambapo ndio maana sijui kama huku bado tuna waimbaji ambao wanasema Bwana asifiwe, anasimama na mkwara mzito kabisa, haleluya, haleluya. Alafu sasa msisikilize sauti yangu, sikilizeni maneno. Bado kuna waimbaji wa namna hiyo. Natangaza rasmi ya kwamba their time has expired. Hatutaki tena waimbaji ambao wanatuamrisha tusisikilize sauti. Wewe uniletee wali kwenye sahani chafu, alafu nataka eti nipotezee nisione uchafu kwenye sahani, nione wali tu, ilishatokea wapi hiyo? Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Na hicho ndicho kinafanyika kigezo cha watu kupuuza kujifunza kanuni za uimbaji na za muziki, kama ambavyo tutakuja kueleza kwenye kipindi cha pili. Maana tumesoma hapa hivi, wote waliokuwa wastadi, manake walifundishwa kanuni. Unapanua mdomo namna hii, ukitaka kutoa sauti ya namna hii ufanye hivi, ukitaka kutumia artificial ufanye hivi. Wameketishwa kwenye kambi, wanaelekezwa. Sasa sisi waimbaji mara nyingi, kwaya nyingi na makundi mengi ya kusifu, tunajifunza nyimbo, hatujifunzi uimbaji. Naomba uichukue hiyo. Tukikutana kwenye mazoezi tunajifunza nyimbo, kwamba wimbo unaanza na Bwana Yesu alisema kwamba. Mmeelewa? Hebu jaribuni. Unaona, Bwana Yesu. Wewe unakosea. Sema hivi, Bwana Yesu ali, mpaka mnamaliza, mnajua kumbe huu wimbo unaanza, lakini hamjajifunza uimbaji wenyewe. Kuna kanuni zinazotakiwa kuzifuata kwa ajili ya kujifunza.
Ndio maana hawa walifundishwa jinsi ya kumwimbia Bwana. Kuna jinsi ya kumwimbia Bwana. Muda haututoshi. Muda haututoshi. Maana nimeandika ka kitabu kufafanua hayo yote. Lakini muda kwa dakika hizi nilizo nazo hazitatosha kuelezea. Lakini kuna jinsi ya kumwimbia Bwana ili kutokee matokeo makubwa. Kwa nini walifundishwa? Na kwa nini muziki ni taaluma? Ni kwa sababu na kwamba ni lazima waimbaji wachukue muda wa kutosha wa kujifunza hiyo kanuni. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe kwanza anapenda vitu vizuri. God is a God of quality. Na ndio maana akiita hata watumishi kuja kumtumikia, haendagi kuchukua mtu ambaye hana kazi, yupo yupo tu. Eti sina hata kazi, labda nifanye tu hata ka uchungaji. Mungu hana shida na watu wa namna hiyo. Mungu hataki wazembe, anataka watu ambao wana kitu tayari. Mungu anaujua muziki, maana yeye ndio ameuumba kuliko unavyofikiri, na anaujua uimbaji, maana hata yeye waga anaimba. Sefania 3:17. Sefania 3:17. Mungu huwa anaimba, na yeye ndiyo mtunzi wa kwanza wa nyimbo. Kumbukumbu la Torati sura ya 31. Ni Mungu alitunga wimbo akamwamuru Musa, nenda kwa wafundishe hawa jamaa, na yajua yakifika huko yakianza kula manyama na manyama choma yakanenepa, yatasahau kwamba yalikuwa matumwa kule Misri. Kawafundishe huu wimbo ili uwe ushuhuda, uwe shahidi kwao ya kwamba walikuwa watumwa. Mungu mwenyewe ni mtunzi wa nyimbo, anaujua mziki kuliko unavyoweza kufikiri. Hizo maina unazotesa na watu huko mtaani wanakusifia eti wewe ni mkali wa kuvunja kodi, huwezi ukamfikia Mungu. Mungu akikupigia kodi zingine hapo unachanganyikiwa. Kwa hiyo hatuna namna ya kuvitenganisha hivi vitu vyote viwili. Tukitaka uimbaji uwe na matokeo, ni lazima tuende navyo vyote kwa pamoja. Lazima tuwekeze kwenye taaluma, watu wajifunze. Kule chuoni tunafundisha, kule chuoni ninakotokea, chuo cha Habari Maalum, tunafundisha hata jinsi ya kuseti hii mitambo, vyombo vilie vizuri, ili waimbaji wakiimba kitoke kitu kizuri. Tuna kozi kama hiyo huwa inafundishwa kwa mwezi mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na changamoto kwenye makanisa, vyombo vinalia vibaya, waimbaji wakiimba, waimbaji wengine wanajua, yani ukiweka biti mpaka spika ikawe ina hema namna hii, ndio hapo sasa. Kumbe hiyo ni fujo. Matokeo yake kwaya inasimama kuimba, hatusikii hata maneno yanayoimbwa. Tunasikia wa solo naye anataka gitaa lake lisikike kuliko yote. Huyu wa solo akiongezewa na wakinanda naye anamnyoshea yule kule. Kwa matokeo yake mnazalisha kelele mpaka ubora unaondoka. Matokeo yake hivi vyombo vimekuwa kikwazo hata cha watu kukutana na nguvu za Mungu, kwa sababu hawasikii ujumbe ulioko ndani ya wimbo. So ni lazima tukitaka tupate uimbaji wenye matokeo, ni lazima hivi vyote tuwe na huo ufahamu. Sasa kwenye kipindi cha pili ndio nitaeleza hasa mambo ya ustadi, lakini nilitaka nimalizie kipindi hiki cha kwanza kwa kueleza nguvu iliyoko katika uimbaji kwa haraka haraka sana, ambayo waimbaji hatujaidhihirisha. Sijui kama unajua kwamba hii Biblia, yani matokeo ya uimbaji na nguvu yake. Pointi ya kwanza, Biblia hii ni matokeo ya huduma ya uimbaji. Let me surprise you. Biblia hii ni matokeo ya huduma ya uimbaji.
Kuna vitabu ambavyo unavisoma kama neno la Mungu ni nyimbo. Wale walioenda shule, vyuo vya Biblia mtakubaliana na mimi kwamba kuna historical books na kuna poetic books. Hivyo vitabu vinavyogrupiwa kwenye poetic books vyote hivyo ni nyimbo. You can see how watu wa enzi zile they were deep with God, ya kwamba anatunga wimbo mpaka leo tunausoma kama neno la Mungu. Leo nyimbo tunazotunga mnauimba mwezi mmoja unapotea, hamna hata mtu anataka kusikiliza kwa sababu ya wrong foundation. Kutoka sura ya 15 yote hiyo ni wimbo. Kutoka sura ya 15 yote hiyo ni wimbo. Kumbukumbu sura ya 31 huo wote ni wimbo. Na nyimbo za zamani zilikuwa ndefu. Eti leo mmetuletea standard wimbo, standard ya kimataifa ni dakika 3. Sasa wimbo wa Kumbukumbu la Torati 31 kuna mistari 50 sijui na ngapi. Huo wote ni wimbo. Mtauimba kwa dakika 3. Hata kama mna speed ya 5G. Zaburi yote ni wimbo. Wimbo ulio bora, huo, tena wimbo ulio bora ni kitabu hilo lote na sura zake zote. Na kadhalika na kadhalika. Pili, uimbaji una uwezo, umebeba nguvu ya kuponya magonjwa. Tena sio uimbaji tu, muziki, kule kupiga muziki, hicho chombo ulichokalia, hicho chombo unaweza ukapiga viwete wakaanza kunyanyuka huko. Sijui kama, I don't know if you knew it. Tumesoma hapa kwenye Nyakati wa Kwanza 25, watakao tabiri kwa vinanda. Sio wanasema Bwana anasema, kwa kinanda hicho unaweza ukapiga mtu akasikia neno la kinabii likaongea kwenye maisha yake. Sasa how do we arrive? Tunafikaje pale? Tutaongea kule mbele. Uwezekano wa kuponya magonjwa na kufukuza mapepo kupitia upigaji wa vyombo. Biblia imetuonyesha Samueli wa kwanza 16, 14 hadi 23. Mnafahamu habari za Daudi alivyokuwa akipiga kinubi, mapepo yaliyokuwa kwa Sauli yanaungua, yanaanza kutoka. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu leo kuna wanamuziki ambao they can do that. Mojawapo ni kijana ambaye nimemlea mimi. Nadhani mlishawahi kusikia habari za anaye direct nyimbo za Boaz Duncan, Sefoni Sospita. Huyo ni mtoto ambaye nina historia naye ndefu. Yule kijana ameshafikia hicho kiwango. Akikaa kwenye kinanda hahitaji kuimba, akipiga mtajazwa roho mpaka mtashangaa. Anapiga tu kinanda. Maana haya mambo yapo kwenye Biblia. Daudi alifanya hivyo. Nilikuwa nafuatilia mwimbaji mmoja wa Nigeria anaitwa Dunsin Oyekan. Miezi michache iliyopita alifanya ibada inaitwa The Upper Room. Wakati anaimba kulikuwa na mtu alikuwa anatembelea magongo. Amepata ajali. Yaani huu mguu hawezi kuweka chini, anatembelea magongo. Alitupa magongo kwenye hiyo ibada. 2006 tukiwa pale DPC kwenye ibada ya kusifu na kuabudu ambayo ilikuwa inafanyika kila mwezi, sijui kama wanaendelea na huo utamaduni. Jamaa mmoja alikuwa amevunjika mkono kama siku tano hivi. Wakati nyimbo zinaimbwa, these are the days of Elijah, akashuka malaika akashika ule mkono akaurekebisha. Alafu yule jamaa akashangaa maumivu yameisha, alafu mkono umepata nguvu. Tukashangaa mtu yuko busy, nyimbo zinaendelea, vipi? Baadaye anapewa nafasi, anatoa ushuhuda, nimepata ajali 5 days ago, lakini wakati nyimbo zinaimbwa nimesikia kama mtu anashika mkono, mifupa yangu imeungana sasa hivi nimepona. Uimbaji unaweza kufanya hayo. Nataka hicho kiwango tukirejeshe.
Nataka leo mtu ashikwe na hasira, mwimbaji mmoja ashikwe na hasira ya kwamba natamani kuona nikisimama kuimba nione viwete wananyanyuka. Na hayo ndio yawe makusudio, kama alivyosema mwangalizi ya kwamba tukusudie ya kwamba tunaposimama kuimba tuone viwete wananyanyuka, macho ya vipofu yafunguke, magonjwa ya matumbo yapone, watu wafunguliwe, vifungo viachie, kwa kuimba peke yake, kabla wachungaji hawajaweka mikono. Hicho ndicho tunachokitafuta, hicho ndicho kinachotakiwa. Lengo la kongamano hili, tunataka kurejesha hicho kitu, tunataka hicho kitu kirejeshwe. Haleluya, haleluya! Tunataka huo urejesho, na nadhani tutapata muda wa kuomba. Ngoja ni shuhuda ninazo nyingi, ila kwa sababu ya muda. Kutabiri, tunaweza tukatabiri kupitia vyombo. Nyakati wa kwanza tumeshaisoma, lakini Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6, Sauli anaambiwa utafika Gibea Mungu, utakutana na manabii wenye filimbi, wenye tari, watakuwa wanatabiri. Sijui kama ulishawahi kuyaona hayo maandiko kwa mtazamo huo. Watakuwa wanatabiri. Watakapokuwa wanatabiri na wewe, yani watakuwa wanapiga zile filimbi na zile zeze. Katika kupiga huko utasikia neno la unabii, na utakaposikia huo unabii, Roho wa Bwana na wewe atashuka juu yako, na wewe utaanza kutabiri. Vyombo tu vitapigwa, utashangaa mambo yanaanza kutokea. Kwa kuna uwezekano wa kutabiri kupitia vyombo na upigaji wa vyombo. Ni maombi yangu, maombi yangu fike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane
nawe.
Maombi yangu,
Maombi
haya yawe ni maombi yako,
yafike kwako,
moyo uliovunjika,
moyo uliopondeka Utadharau.
hautadharau. Ni kiu yangu Bwana, ni kiu yetu Bwana,
Ni kiu yangu,
ni haja yangu,
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Unifinyange, nifinyange, unifinya. Finyanga vidole vyangu nikipiga, nione mambo yakitokea. Finyanga sauti yangu nikiimba, mambo yatokee. Baba, unifinyange, unifinyange, Hayo ni maombi yangu. Kizaliwe kizazi cha wanamuziki ambao wataleta mapinduzi katika kanisa kupitia upigaji wao. Unifinyange. Haya ni maombi yangu. Unifinyange, unifinyange
kama wewe.
Baba,
Unifinyange,
haleluya Bwana.
nifinyange.
Iwe ni kiu ya kila mwimbaji aliyeko hapa, iwe ni kiu ya kila mwanamuziki aliyeko hapa, ya kwamba kila unachokifanya kiachilie neema ya Bwana, Achilia uwezo wa Bwana, maana inawezekana. Nasema inawezekana. Haya mambo yanawezekana. Uimbaji ulikuwa kiungo muhimu sana hata kwenye unabii. Wafalme wa Pili sura ya 3 na mstari wa 15. Elisha alipotaka kutoa unabii, unabii uligoma. Mpaka Roho akamfunulia akamwambia, ita mpiga kinanda kwanza. Alipoita mpiga kinanda, mpiga kinanda alipopiga, ndipo neno la Bwana likatoka kwenye kinywa cha nabii Elisha. Muziki is part of the prophetic ministry. Ni uzembe wetu na kutokujua kwetu ndiyo maana tuko kawaida tunafanya hivi vitu kwa kawaida, lakini Mungu anakusudia tufanye mambo makubwa kupitia uimbaji. Kuna wengine wanafikiri labda ukiwa mchungaji unaongoza watu ndio utaweza kuwa na impact kubwa katika huduma. Nani alikwambia? Ni wewe umeshindwa tu kujiposition vizuri. Hata kwenye hicho kinanda unaweza ukafika mpaka viwango vya kimataifa, unatafutwa kwa viwango vya kimataifa kwa sababu umewekeza vizuri na Bwana anakutumia kupitia hicho kinanda. Unifinyange, haleluya, finyange. Yehoshafat aliutumia uimbaji, alitumia wapiga vyombo vya muziki na waimbaji kushinda vita dhidi ya wana wa Moabu, Amoni na Wameuni. Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20 hadi wa 29. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 hadi wa 29. Wakaambiwa tu, vita hii sio ya kwenu, ni ya kwangu, lakini mtajishinda kwa njia hii. Mtapanga mpiga drums pale mbele ambapo ndo mamikuku ya maadui yani ya kirushwa inaanzia. Sasa nyinyi ndio mtawapanga hapo, wapiga drums, wapiga vinanda na sauti ya ngapi ndio mtawapanga hapo. First atakaa upande huu, Halafu awepo tu kwa ya master, awe anawaongoza tu, muwe mnasema tu kwa maana fadhili zako zatu, yani kama vile hamna habari kwamba kuna vita. Milele na milele, amen. Kwa maana zinadumu. Kwa maneno hayo milele na milele. Kwa maana fadhili zako. Ikiwa yuko mtu anapita kwenye vita, ikiwa uko kwenye vita, Bwana pigana hivyo vita, Bwana pigana hivyo vita, Bwana pigana hivyo vita, Bwana pigana hivyo vita. Kuna vita gani kwenye maisha yako? Kuna vita gani kwenye maisha yako? Kuna vita gani kwenye maisha yako? Kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Bwana anaingilia kati, Bwana anaingilia kati, Bwana anaingilia kati. Twende zadumu milele. Amina. Paulo na Sila, Matendo ya Mitume 16 23 hadi 27. Matendo ya Mitume 16 23 hadi 27. Paulo na Sila, minyororo iliachia wakiwa gerezani. When they praised and worshiped God, walipoanza kuomba, wakaomba kabla usiku haujafika katikati hadi usiku wa manane. Uone wenzetu walivyokuwa wanaomba maombi ya masafa. Wameanza kuomba usiku bado mbichi mpaka usiku wa manane, bado pako kimya, gereza halikufunguka. Roho Mtakatifu akawaambia, badilisheni gia, anzisheni wimbo wa kusifu na kuabudu. Wakaanza, kwa maana fadhili zako. Wafungwa wengine wanaangalia, tumepata aina ya wafungwa wa ajabu leo, mnaimba mko gerezani. Kwa maana fadhili. Wakati wanawashangaa namna hiyo, kina Paulo na Sila wanasema, nyinyi subirini kitakachotokea.
Kuja kutolewa madhabahuni kwa sababu ya muda. Wakati wanaimba namna hiyo, kwa sababu nimesema Mungu huketi juu ya sifa. Mungu aliposikia hizo sifa akasema, hii sauti inatokea wapi? Akanyokea moja kwa moja pale sauti ilipokuwa inatokea. Aliposhuka na kuketi juu ya zile sifa, gereza likasema, saluti kwako mheshimiwa mkubwa. Misingi ikaanza kutikisika, minyororo ikaanza kuyeyuka kwenye mikono ya Paulo na Sila. Baada ya sifa kufika kwenye kiti cha enzi. Hiyo rika ya tapayaka rika tatarabasakata ikarabayakata reketerebrakata yakayabakata. Wako wapi wenye wivu? Wako wapi wenye wivu? Wako wapi wenye wivu kwa ajili ya Bwana, wanaotaka kumwona Mungu kwa viwango vya tofauti? Oh, Jesus. Ni maombi yangu Bwana ajitwalie wadada wachache hapa, wamama wachache hapa, vijana wachache hapa, wachungaji wachache hapa, watakaoshikwa na wivu kwa ajili ya Bwana kutaka kuyaona haya mambo yakitokea kwenye makanisa yetu kuanzia tunapotokea hapa. Tumepotezea muda watu sana, tumechezea sana wakati, tumeshindwa kutumia silaha ambazo Bwana ametupa kuangusha ufalme wa giza na kuleta mapinduzi, because we don't do the right thing. Minyororo ikaachia kwa sababu ya sifa na kuabudu. Na mwisho kabisa, lile andiko ambalo limesomwa ambalo ndio la kusimamia. Uimbaji ukifanyika vizuri unamsababisha Mungu aje aketi katikati yetu, na akisha kuja kuketi katikati yetu, tumesoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 ukianza mstari wa 11 mpaka wa 14. Muda haututoshi kuchambua, lakini uimbaji ukifanyika kwa usahihi, Mungu akishuka, kuna huduma ambazo zinaanza kufanyika bila yani zinafanyika kwa ulaini. Nilikuwa naangalia mtumishi wa Mungu mmoja ambaye namfuatilia, akiwa wakati wanaabudu ndo amesimama tu kwenye madhabahu ili aanze kuhubiri, alafu kukawa na worship nzuri, powerful worship. Wakati wanaabudu namna hiyo, ghafla nikaona mtu wa habari anamulika mtu mmoja amefungwa POP kwenye mguu, yuko biza anafanya hivi mguu wake. Baadaye ikabidi wakawa interested, huyu mbona anafanya hivi mguu wake, kwenda kumuuliza. Wakati maabudu yanaendelea, wakati worship inaendelea, akasema nimesikia kuna kitu ambacho kimefanyika kwenye mguu wangu. Wakati worship inaendelea, where are those worshipers today? Wako wapi waabudu wa namna hiyo leo? Bwana akawazalishe leo. Tunahitaji watu wanaoabudu, alafu miujiza inaanza kutokea kabla hata makuhani hawajashika zamu zao. Kipindi cha pili nikirudi nitaanza na vikwazo vinavyozuia uimbaji usiokuwa na matokeo, alafu then tutaendelea na kutokea hapo. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Oh, sako sadumu milele na milele. Nitaimba sifa zako. Hebu tuseme wote kwa pamoja,
Nitaimba sifa zako
mbele ya watu wote.
mbele ya watu wote.
Nitaimba sifa zako
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote.
mbele, kwa maana
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
zinadumu milele,
Amina.
kwa maana fadhili Ya kutaka kuyaona haya, nipe kiu. Mwambie Bwana, fungua kinywa chako. Kila mmoja ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Bwana, nipe kiu, nipe hii nguvu, achilia hii neema kwenye maisha yangu. Nataka kusimama nikiimba nione neema yako, nataka kuona neema yako ikiachiliwa. Bado una dakika, bado una dakika. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Anasikia maombi, sikio lake si zito. Endelea kuomba. Anasikia. Endelea kuomba. Sikio lake, sikio lake si na akisikia haishi kusikia, anajibu. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia, anasikia Baba, anasikia maombi, sikio lake sivi, anasikia. One more time. Anasikia sikio lake, sikio lake sivi, na akisikia, na akisikia, haishi kusikia, haishi kusikia, anajibu. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Yeah. Karibu MC, karibu MC. Yeah. Akisikia, haishi kusikia, anajibu.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Shangilie tena Bwana. Tukuze Yesu Kristo aliye hai. Tukuze tena Yesu, maana anatubadilisha na kutufinyanga mioyo yetu tuweze kumtumikia vyema. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Amen. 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 Unaweza ukaketi. Wangapi wamefurahi kwa kipindi cha kwanza?